Juma kaiteketeza.
Sahani yangu ya udongo Juma kaiteketeza.
Ai, sahani yangu ya udongo Juma kaiteketeza.
Sahani yangu ya udongo Juma kaiteketeza.
Ai Juma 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 oh.
Kaiteketeza.
Ai Juma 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 eh.
Kaiteketeza.
Hey, unajua nini Shani? Leo nimefurahi sana. Maana hii nyimbo ni kuntu. Kwani hii nyimbo ina maana gani?
Ina maana Kudrati, mpaka leo bado hujaelewa maana yake?
Aka sijui.
Hii nyimbo inatukumbusha tutunze bikira zetu.
Tutunze bikira zetu?
Mm. Unaposikia sahani ya udongo ni kitu cha thamani kinachohitaji kutunzwa.
Hii sio ndoto, bali ni kishindo chenye sauti kali, sauti ambayo yenye hofu na mashaka ndani yake, iliyopenya kwenye masikio ya kila mmoja wetu katika himaya hii. Na hali hii imepelekea hata ndege kujawa na hofu huko angani. Na hii si ishara mzuri, ni dalili mbaya kabisa.
Ondoa mashaka mtukufu wangu, nyota iliyotembea jana usiku angani haikuwa ni dalili mbaya.
Haya, vipi kuhusu kishindo na sauti kali ambayo imesambaa katika anga la himaya yangu? Itakuwaje?
Ile itabaki kuwa fumbo, ila tahadhari zifuate. Ila inabidi tuvute subira kulifumbua.
Nini mwanangu? Mama, mama mtani.
Kuna nini?
Nini?
Kuna nini?
Kuna nini? Nini?
Kuna nini? Mama.
Mwanangu.
Jamani. Msaada jamani.
Mwanangu. Jamani msaada.
Msaada jamani.
Mama.
Kuna nini?
Mwanangu.
Msaada jamani, msaada, msaada. Wewe. Msaada. Haraka.
Ahima Ntwantwa.
Walimwengu. Hima Twantwa.
Valimwengu, nimewaita, nataka kujua masikio yenu yamesikia kama nilivyosikia mimi au ni mimi tu?
Ndiyo chifu, ni kiziwi tu ambaye asingeweza kusikia sauti kali iliyotanda katika himaya yetu.
Mtukufu, naomba tuingie katika ardhi yako takatifu. Mwanangu ni mgonjwa.
Ingieni katika ardhi takatifu, ardhi ambayo yenye tunu ya amani, na hii ni fahari yenu, ikulu isiyokuwa na kiu wala njaa.
Maji yalionyesha ni msaada, lakini sasa yameisha. Bila shaka kuna chanzo cha maji karibu na mahala hapa.
Je, nikwambie kitu Tegu? Ama hakika nitakuoa, maana sio kwa sukari hiyo, umebarikiwa.
Bongo, naomba usiniache. Nimeitoa sadaka bikira yangu kwa ajili yako.
Bongo, kuna kiumbe wa miujiza anakuja upande huu, inatufaa tuchukue tahadhari.
Huenda akawa malaika, ni mzuri.
Usiogope, relax.
Sasa hivi unaendelea vizuri.
Uliona nini mtoni na Shani amekutwa na nini?
Tulikutana na mtu wa ajabu.
Wa ajabu?
Na anafanania na yule tulohadithiwa na Makungu tulipokaa Mkoleni. Ni mwenye mavazi mazuri na marembo ya thamani shingoni na mikononi, na tulimkuta ametungikwa juu ya tawi la mkole, lakini maskini Shani alidondoka pale pale tu alipomwona yule kiumbe wa ajabu.